Lakini kuna maneno nataka tu reverse in the name of Jesus. Katika mitandao watu wanasema ati wimbo ya kwenda Gasubiri ni wimbo ya sasa Sarah K ni kukufa na kufa. Ati hiyo ni bye bye anasema. Hiyo wimbo niliimbanga 95. We cancel. We cancel. We cancel. If it was supposed to be there, we cancel. We have power and authority. Hata wale wamefanya challenge, hakuna mahali mtu anaenda. They shall live to declare God's goodness in the land of the living. We are talking of where we are going, and Jesus is waiting. That's the truth. That's the truth. And nobody can change the truth. That doesn't mean we are going to die today. We will live. Alafu mimi tuko na maagano na Mungu. So kama wewe huna maagano, mimi tuko na maagano na Mungu. Nilimwambia nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Hey!
Nishike mkono.
Nikamwambia uniongoze Bwana.
Uniongoze.
Aye.
Uniongoze Bwana. Uniongoze.
Maana mimi ni wako Bwana.
Mimi ni wako. Mimi ni wako Bwana. Mimi ni wako.
Sisi tumeagana Bwana.
Tumeagana.
Aye.
Tumeagana Bwana. Tumeagana.
So wewe mumeagana? Mumeagana. Hata mama yangu ananiambia, mama yangu by the way ndiye alinifunza. Ananiambia ni vizuri kuaganaga, kuagana, kukuwa na agano na Mungu. Hafi mtu hapa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Tutaishi kwa sababu kazi ipo. The land is waiting and we have to go there. And even when we go there, God is going to take us to another level. When we were in Samima, we thought that was over until we came here. Then we realized this was not the stopover. I mean, this was just a stopover. We are going elsewhere. It will be a stopover. And then we will go, I don't know where. From one glory to the other. Because alisema ya kwamba tunaenda kwa nations.